Nilijua tu. Yaani yule nimeweka mtego makusudi. Alijuaje kama wewe upo chooni aje akufungulie yeye chooni? Alijuaje? Yaani mnaruka ruka kila kitu naanza kukiona taratibu. Na ndio maana mimi sikuamini. Na nimefunga mlango ule kwa nje makusudi.
Nisamehe mimi mume wangu. Mimi ndo nimekosea. Haya, na mwenzangu sabuni umeenda kununua iko wapi?
Eh?
Sabuni umeenda kununua iko wapi?
Ah, unanizidi sana.
Uzinzi tu ndio unaowaza wewe. Hakuna kingine ambacho unakifikiria kwenye akili yako.
Mke wangu.
Naomba uniache.
Sasa nisikie.
Niache jamani.
Wewe vipi moja kwa moja mpaka ndani? Sasa ni madeni gani hayo kweli ya kuja kunidai moja kwa moja mpaka ndani yani?
Mimi hata sijafuata hayo.
Umefuata nini sasa?
Unataka uje nichukue?
Wewe dada mshari wewe. Ndio nini sasa hicho? Ndio nini sasa hicho unakifanya wewe?
Unanipenda?
Wewe unaonaje?
Amna, nimekuuliza tu. Kwani haujaridhika?
Ili iweje sasa?
Amna. Hivi utanioa?
Alafu nikishakuoa
Sasa mbona unanijibu hivyo? Sasa mbona upo busy na simu?
naangalia picha.
Okay.
Wewe vipi tena huko?
Nilikuwa naangalia kama una nguo chafu hapa niende nikafue.
Asante. Sasa hivi natoka naenda kazini. Kwa hiyo sihitaji.
Asa, si unaniacha? Nachukua nguo naenda kufua na kufanya usafi. Ukirudi unakuta mazingira yako safi.
Nashukuru sana. Utaratibu wangu ninapotoka kwenye nyumba yangu naacha nimefunga.
Kwani una wasiwasi na nini?
Ni utaratibu wangu. Nikiondoka nyumbani kwangu lazima nifunge mlango.
Au una mwanamke mwingine?
Mama nini wewe? Mbona unakaa sana huko ndani? Afu angalia sasa una dela. Dela la kazi gani? Eh? Hebu vua hilo nguo bwana wewe. Eh? Umezubazubaa damu imelala kama kitu gani bwana wewe? Changamka basi. Hivyo wewe mbona umelala sana, damu yako mbona imelaniwa sana? Hebu sikiliza. Huyo mtu hakikisha kwamba unampa kila kitu. Unanielewa? Unanielewa? Changamka. Toa gauni lako hilo. Mpe vitu vyake vyote. Hakikisha kwamba yaani hapo unavitoka hapo. Akili yake yote ipo kwako. Yaani mpe kila kitu. Wewe mimi wako mbona sijalala kiasi hicho wewe? Wewe nisikilize. Mimi niko huku nakusubiri. Umenielewa? Nasubiri mrejesho. Sasa ole wako uyumbe yumbe huko ndani. Fanya kazi, mamako silali kiasi hicho wewe. Ah, tumezobaa wewe.
Sasa wewe nimekwambia nataka kuondoka. Ndio kwanza unakuja kukaa. Una maana gani sasa?
Amna. Mimi hapa nilikuwa nataka tena.
Mangu umependeza.
Asante.
Yaani umependeza kuliko siku zote.
Na uzuri unachangia.
Naomba uwe makini uko unakwenda, maana unajua na wivu.
Na wewe ukibaki nyumbani uwe makini hapo.
Kuna nani hapa mimi ananitisha zaidi yako?
Ah, nichomekee kabisa.
Wamposa wangu. Chomekea hii ndio itakuwa nzuri.
Ah. Aise.
Unavyogolia sasa.
Bwana.
Wanikosha mimi wewe.
Ah, kwa wasiokuwa na wake. Pole yao. Vipi? Nivae na mkanda au vipi?
Ah, hivyo hivyo.
Kweli? Kwa hapo nimependeza.
Eh, umependeza sana.
Asante mke wangu.
Nakutakia safari njema, kazi njema. Mwenyezi Mungu akulinde.
Na wewe pia ubaki salama.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu akulinde.
Amina mume wangu. Amina.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Haya, simu yako.
Baadaye. Ah, simu. Baadaye basi.
Haya, kazi njema, nakupenda mume wangu.
Bye.
Bye.
I love you.
I love you too.
Mke wangu utanimaliza. Au nirudi?
Nenda kazini huko, unachelewa ujue.
Hapana. Bye.
Bado.
Baby.
Baby.
Bye.
Na saizi jirani.
Vipi, unanisemesha jirani?
Hamna, nilikusalimia tu.
Ah. Safi, vipi?
Safi.
Jirani, uko sawa kweli lakini? Mbona kama una mawazo?
Hivi jirani, kwani wanaume huwa mnataka nini kwa wanawake?
Kupendwa tu. Pata mwanamke ambaye anakupenda, anakujali. Basi si roho. Tulia. Vipi kwani?
Hamna. Na kingine labda kama umekisahau au unavyoniona mimi pengine sina kingine ambacho mnavutiwa sana kwa wanawake zenu ni nini kingine?
Tunapenda mwanamke mtulivu, mwanamke fundi. Sio ufundi ule tunaojua wewe, hata ufundi pia wa mapishi, chakula kizuri, lakini pia mwanamke ambaye sio mgomvi.
Unajua nini? Kuna muda naweza kusema kwamba wanaume wote ni mbwa kasoro baba yangu tu.
Sio wanaume tu, pia wapo wanawake ambao ni mbwa kama wewe, hawaridhiki na mwanaume mmoja.
Yaani unamaanisha nini?
Ukitaka kujua ninachokimaanisha, endelea kufanya unachokifanya.
Wewe
Mbona mimi sina tatizo na wewe? Shida iko wapi?
Kumbe shida.
Kaki.
Umefanya nini sasa? Nini sasa hicho?
Ningetaka nisifanye usingekaa naye hapa. Oh, wewe tena.
Mimi tena nini sasa?
Hamna. Nakusikiliza.
Sasa mwanangu, ngoja nikwambie kitu.
Ah, mama.
Mama nini na wewe, acha kulaza damu.
Mama, huoni kama ni hatari?
Hatari ya nini?
Vipi kama akijua?
Kwani akijua ndo nini? Tunamuua sisi yule?
Mama, naogopa mwenzio.
Hivi wewe mtoto wangu kweli au mbona umepooza sana? Eh? Yaani umelala vibaya mno kama babako.
Ah, mama bwana hamna, hiyo imekaa vibaya.
Da. Sasa nimepata bonge la shoti. Yaani hiyo ni shoti. Wanasema kwanza kuvaa za mtoto wa kike upate faida, lakini hamna kitu.
Mama, hiyo sio fair.
Sasa kwa hiyo vipi? Mbona unijibu?
Sasa ndo tunaenda.
Mtoto mwingine bwana, kama sijaizaa mimi.
Asante jirani yangu.
Karibu sana.
Asante. Jirani yangu, hapa nilikuwa niko napika wali. Nimeweka jiko langu la gesi napika. Sasa wakati nimeonja chumvi haijatosha, nikaingia ndani kuchukua chumvi nije niongeze. Lakini ninavirudi nje sijakuta kitu. Hapa kunaweza kuwa kuna tabia ya wizi labda,
Yaani kwa kweli mimi sijawahi kuona mtu akiibiwa humu ndani na sijawahi kusikia hizo tabia hapa mtaani. Sasa imekuwaje tena?
au labda kuna maybe tabia za matani, labda mtu amechukua au umemwona mtu aliyechukua.
Yaani mimi hapo kwanza nilikuwa nasinzia. Hata nje sijatoka toka nilipotoka muda huu. Sasa mtu anabeba jiko hapa au labda kuna mtu kakutania na kufahamu.
Sio jiko, tukachukua jiko na ubwabwa.
Yaani ninachokwambia jirani mwenyewe nashangaa. Hizo tabia hapa mtaani hakuna kabisa. Hasa humu ndani mimi sijawahi kusikia mtu akaibiwa kitu. Hata nguo tukianika hamna anaiba. Sasa imekuwaje? Mimi si
Jirani yangu kiukweli, yani nina njaa sana hapa.
Maskini.
Na amenilostisha sana.
Pole jirani. Sio hata nakusaidiaje maana mimi hata sielewi.
Sawa jirani, asante.
Haya jirani, maskini. Mbebea jiko watu mpole.